Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, mbele yenu naitwa Hamisi Yusuf Baragomwa au kwa jina maarufu Dr. Baragomwa. Ni tabibu wa tiba asili au tiba mbadala. Leo nimeona nimwaletee kipindi cha kuelezea maradhi mbalimbali ambayo imekuwa ni tatizo sana kwa binadamu kwa karne ya sasa. Ila katika maradhi hayo kwa leo napendelea nieleze ugonjwa mmoja ambao ni tezi dume unaosumbua kina baba kwa sasa. Tezi dume si ugonjwa, bali ni kiungo katika mfumo wa uzazi wa mwanaume ambao hupatikana katika shingo ya kibofu cha mkojo. Tezi dume husaidia kuzalisha majimaji ya uzazi ambayo yanafanya kazi ya kurutubisha sperm au mbegu za mwanaume ili ziwe na uwezo wa kufanya urutubishaji wa yai la mwanamke na pia ziweze kuishi katika muda unaostahiki au tunasema kwa muda mrefu. Tezi dume si ugonjwa. Ugonjwa unatokea baada ya tatizo kutokea katika tezi yenyewe, pale ambapo chembe chembe hai hubadilika au kukua tofauti na mfumo wa mwili na baadaye kukusanyika kuwa vivimbe vidogo vidogo na kuanza kuathiri au kufanya compression ya mrija wa urethral ambao humfanya mtu awe na tatizo katika utoaji wa mkojo au kukojoa. Tezi dume, ugonjwa huu ni wa muda, kwa sasa umekuwa ni tatizo kubwa sana. Ningependa niwaelezee zaidi kwa kuangalia tiba yenyewe ili muweze kuelewa zaidi kwamba niposema si ugonjwa ni katika hatua ipi, na niposema ni ugonjwa baada ya kubadilika kwa chembechembe hai zilizoko ndani ya tezi kukua tofauti na mfumo wa mwili husika na kujikusanya taratibu na kuanza kuwa viuvimbe vidogo vidogo na kuanza kufanya mrija wa urethra uwe mwembamba na kushindwa kutoa mkojo nje vizuri, ambalo ni tatizo linalowasumbua wanaume wengi kwa sasa. Wanakuwa wanashindwa kukojoa na kukojoa kidogo kidogo, lakini kutokana na wanaume au Watanzania au binadamu walio wengi tunakuwa wazembe wa kwenda kuchukua tahadhari ya kuchukua vipimo hospitalini kugundua ni tatizo gani binadamu wanakuwa nao na ugonjwa huo kwa muda mrefu, baadaye anakuja kukumbuka imeshakuwa tatizo kubwa. Hebu ngoja tuangalie picha yenyewe kwenye tiba. Niliposema kwamba tezi dume si ugonjwa bali kila mtu anazaliwa nayo, ndio kama hii tunaposema hatua hii inaitwa prostate ambayo ni tezi. Kama unavyoona hii ni tezi yenyewe, hiki ni kibofu cha mkojo, hii ni urethra, mkojo, mrija unaotoa mkojo nje kuja kukojoa. Basi huyu mtu anapoenda kukojoa anakojoa vizuri sana, wala huwa hapati tatizo. Ndio mimi au wewe mtazamaji ambao haumwi, ukienda kukojoa mkojo unatoka vizuri, mashallah. Sasa tuangalie tatizo linakujaje mpaka unaposema ni ugonjwa wa tezi dume. Ni baada ya chembe hai zilizoko ndani ya tezi kubadilika kukua tofauti na mfumo wa mwili na kuwa vivimbe vidogo vidogo na kuathiri urethra. Unaona hatua hii tayari huyu alishaanza kuathirika. Unavyoona mrija huu ni wa urethra, unatoa mkojo kwenye kibofu kuja nje. Ni tofauti na huyu, huu ni mpana na kujoa vizuri. Akikojoa usiku akilala ni moja kwa moja, anaweza kukojoa asubuhi, lakini huyu tayari mrija umeshakuwa mwembamba. Unaona seli zilishaathirika, zishakuwa vivimbe vivimbe. Huyu seli ziko vizuri. Huyu tayari imeshafanya compression au imeshaanza kugandamiza mrija urethra kwa kukojoa. Kwa huyu ndio yule unakuta tayari mkojo unatoka kidogo kidogo, usiku anakojoa mara kwa mara. Ni katika dalili tutaziona mbele. Baadaye sasa inakuwa tatizo, inaathiri mfumo mzima wa urethra, inaziba, inakuja kuwa uvimbe kabisa. Hapa ndio tayari mtu anakuwa hana uwezo wa kutoa mkojo nje, lazima awekewe mpira kwa ajili ya kukojolea. Kwa baada ya kuangalia kwamba tezi dume ni nini, kwamba tumeelewa tezi dume na si ugonjwa na ugonjwa unatokeaje, hebu tuangalie visababishi vya tezi dume vinavyosababisha hivi vivimbe vidogo vidogo kutokea. Cha kwanza ni ukosefu wa virutubisho muhimu ndani ya mwili. Tunavyojua kwamba mwili wa binadamu lazima una virutubisho ambavyo vinasaidia uzalishaji wa seli au seli nyeupe za damu zinazofanya kazi ya kulinda mwili. Sasa mtu anapokosa virutubisho inawezekana kutokana na chakula tunachokula. Kwa sasa imekuwa changamoto, baada ya watu kula vyakula ambavyo ni vya asili, tumeacha na kula vyakula ambavyo vimejaa kemikali, ambavyo baadaye vinasababishia mwili kukosa kinga ya kuweza kupambana na maradhi mbalimbali. Dalili Visababishi vingine ambavyo vinasababisha ukosefu wa tezi dume, tunasema kuwepo na sumu nyingi ndani ya mwili. Hii ni kutokana na vyakula tunavyokula vimekuwa na sumu nyingi ndani ya mwili, hasa inaweza kuwa ni vinywaji. Kwa mfano vinywaji, watu wanapendelea kunywa vinywaji, lakini ni vinywaji ambavyo vimekuwa na sumu ambayo inakuja kuathiri kinga ya mwili na kusababisha mwili uweze kushambuliwa na maradhi mbalimbali. Kitu kingine kinachosababisha kutokea kwa tezi dume ni msongo wa mawazo, stress. Tunavyojua kwamba stress, mtu anavyoishi na mawazo basi inamsababisha kuathiri kinga ya mwili. Tunajua kabisa stress huwa sio nzuri. Unapokuwa na stress unasababisha kinga ya mwili kushuka na baadaye inakuwa mwili unakuwa vyepesi kuathiriwa na maradhi mbalimbali. Kama tunavyoona tayari tezi inakuwa inaweza kutokea. Baada ya kuangalia visababishi vya tezi dume, tuangalie dalili za tezi dume. Dalili ya kwanza ya tezi dume ni utoaji dhaifu wa mkojo nje. Tukiangalia kwenye picha yenyewe, huyu mtu ameshaathirika, hatuwezi kukojoa vizuri kwa sababu mkojo unatoka taratibu, mrija umeshakuwa mwembamba, ni tofauti na huyu. Huyu akitoa mkojo unatoka vizuri. Dalili nyingine ya pili ni mtu kukojoa mara kwa mara, hasa nyakati za usiku. Mtu anaenda kukojoa, akirudi akilala, dakika chache anaenda kukojoa. Unakuta mtu anatoka nje mara 10, 20 hadi 30 na zaidi ya mara 30 anakuwa anakojoa mara kwa mara. Kama unavyoona tayari anapoenda kukojoa, hiki ni kibofu cha mkojo, huu ni mrija wa urethra. Kwa anapoenda kukojoa, mkojo unakuwa hauishi. Hizo ni moja katika dalili za tezi dume. Dalili zingine tunasema kuwa kushindwa kukojoa kabisa. Hii kushindwa kukojoa ni kutokana na mtu anaathirika tayari kama mnavyoona, baadaye inakuja hatua hii ambayo tayari huyu mtu mkojo imetokea uvimbe, tayari hii njia ya urethra inaziba kabisa. Hawa ndio wale unakuta wanawekewa mpira kwa ajili ya kukojolea. Tayari hapa mtu hawezi akatoa mkojo kwa sababu imeshaziba. Hapa hizo ni dalili chache za tezi dume, kwamba kukojoa mara kwa mara, udhaifu katika utoaji wa mkojo na kushindwa kukojoa. Hapo ndipo tumeona dalili za tezi dume. Hebu tuangalie madhara ya tezi dume. Baada ya kuangalia dalili za tezi dume, tunaweza tukaangalia madhara ya tezi dume. Madhara ya kwanza kabisa ni kuziba kwa mkojo. Baada ya kuziba kwa mkojo, tayari kama tulivyoona huyu mtu hawezi akakojoa, ndio pale lazima awekewe mpira. Haya ni madhara yanayowapata wagonjwa wa tezi dume. Madhara mengine, huyu mtu anashindwa kumudu tendo la ndoa, hawezi akafanya tendo la ndoa, tayari ameshaathirika kwenye mrija wa urethra. Kwa hiyo unakuta mtu anashindwa kufanya tendo la ndoa. Madhara mengine ni kifo. Mtu tunaposema kifo, tayari kibofu cha mkojo kinakuwa kinajaa, mtu kwa sababu mkojo hautoki. Baadaye mkojo unapojaa kwenye kibofu cha mkojo unaenda unapanda juu na kwenda kuathiri figo na ini, ndio baadaye mtu anakuwa anafariki. Basi baada ya kuangalia dalili za tezi dume, tumeangalia madhara ya tezi dume, hebu tuje tuangalie tiba ya tezi dume. Watu wengi wamekuwa wakihangaika na tezi dume pasipo kufahamu wapi wapate tiba iliyo sahihi. Basi kwa neema za Allah leo nimewaletea tiba ya tezi dume ambayo ni inaitwa Akela. Akela hii ni dawa inayotibu tezi dume pasipo upasuaji. Matumizi yake ni vijiko 4 vya kulia chakula kutwa mara mbili. Hivi vijiko 4 vya kulia chakula kutwa mara mbili kwa siku mtu anakunywa vijiko 8, ambapo sawa sawa na mililita 100. Kijiko kimoja kina mililita 12.5 au 12.5, ambapo sawa sawa vijiko vikiwa 4 sawa sawa mililita 50. Kwa hiyo vijiko 8 mtu anakunywa sawa sawa na mililita 100. Hii ni lita moja. Lita moja na mililita 1000. Kwa hiyo ukichukua mililita 100 ambazo mtu anakunywa kwa siku ukagawa kwa mililita 1000, unapata hii inaenda kwa muda wa siku 10, unapata siku 10. Kwa hiyo unakuta mtu alikuwa anakojoa mara kwa mara, mtu alikuwa anashindwa kukojoa, unakuta anapotumia dawa ndani ya siku 4 alikuwa anakojoa mara 20, 30 na zaidi, anakojoa mara 4, mara 3, baada ya siku 6, 7 anakojoa kama kawaida, kama mtu ambaye haathiriki. Mtu aliyewekewa mpira, wallahi alhamdu, baada ya siku 4 nimewahudumia watu, baada ya siku 4 anapiga simu kwamba tayari anakojoa kwa njia ya kawaida. Baada ya siku 10 anaenda kutolewa mpira, anakojoa kwa njia ya kawaida, lakini dozi ni lita 2, chupa hizi 2. Baada ya kumaliza hii siku 10, then Unakuja na unaendeleza dozi nyingine ambayo sawa sawa na siku 10, ambayo dozi kamili ni siku 20. Hapo unaendelea kuitibia tezi dume vizuri, kuondoa vivimbe vilivyokuwa vimeathiri mrija wa kukojolea. Sasa basi, dawa hii Akela inapatikana kwa Dr. Baragomwa ambayo ni mimi mwenyewe, ambapo napatikana Temeke, Tandika, Dar es Salaam. Sina kituo kingine. Hii ni tahadhari. Kesho unaweza ukauziwa dawa inaitwa Akela, usipoipata kwa Dr. Baragomwa hiyo itakuwa ni feki. Hii dawa inapatikana kwangu. Kwa wale watu ambao wako nje ya nchi, ndani ya nchi, uwe haujafika ofisini, hauna uwezo wa kufika ofisini, dawa tunakutumia. Kama una uwezo wa kufika ofisini, dawa tunakutumia popote ulipo, unapata tiba hii. Ni tiba nzuri ambayo umewekewa mpira. Ndugu msikilizaji, umewekewa mpira, usikate tamaa. Tiba hii utatumia, utapona vizuri. Kwa mawasiliano zaidi, namba yangu 0694029277, 0694029277 au 0655782996, 0655782996. Ila kwa wanaotumia Instagram, kwa wanaotumia WhatsApp, namba inayotumika ni Airtel ambayo ni 0694029277. Nashukuru sana. Msikate tamaa na rehema za Allah. Hii ni tiba ambayo haina shaka. Kwa wewe ambaye unahangaika, ebu jitahidi nitafute upate dawa hii. Inapatikana kwangu Temeke Tandika, Dar es Salaam. Sina kituo kingine, sijaanzisha branch nyingine nje na hapo. Umeuziwa dawa ambayo si stahiki. Nashukuru Allah awafu, awajalie heri na baraka na awajalie ponyo kwa wale wanaoumwa. Msikate tamaa na rehema za Allah, tiba ipo. Nashukuru sana. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.